Watu wa ODM wacheni niwapee mawaidha kidogo. Juu by the way, nyinyi mngefaa muheshimu Riggy G sana. Juu huyo mtu ndiye ametuma mpate hii serikali. Kama sio Riggy G, Joho bado angekuwa jobless, angeendelea kukaa juu ya mawe. Na wengi wenyu. So mnafaa muheshimu Riggy G. Hata mkisema ni kwenda huko pande ya Nyeri, bebeeni yeye hata kasukari. Na msimtusi mahali yoyote nyinyi mnaenda, na msimkashifu. Huyo mtu mnafaa mumuheshimu. Huh? Kama unajua utamtusi, hata heri tu nyamaze. Wewe unyamaze tu hivyo, lakini mambo ya Riggy G usiongee. Huyo mtu ndiye ametuma mpeo mpaka serikali 50-50. Serikali ya mkuchokea mkiitafuta. Sisi ndio tulichoka juu sisi ni watu ya UDA. So mnafaa mumheshimu. Hata ukienda huko pande ya Wamunyoro, wewe beba hata kasukari. Endo muambie tumeshukuru. Unampea hata kasukari. Eh? Juu huyo mtu by the way isipokuwa ni yeye. Ha. Hiyo mlima hata mngekuwa mnaionea few sasa, hata huyo Raila. Na ndio uliona Raila kukuja kuchukua hii maoni, kulikuwa kunasemekana atachukua maoni kwa wananchi. Kufika huko Central, juu anajua huko moto imewaka huko, angeweza kuingia Central. Sasa hata ule ako na say huko Central ni Riggy G pekee. Hakuna mtu mwingine ana say hiyo Central. Hata Uhuru ana say. Eh? Ule sasa mlima mwenyewe sasa ni Gachagua. Huyo ndio Mount Kenya. Na by the way, huyo mzee msimdharau. Huyo mzee ni noma. Hebu angalia sasa hii Ruto hajaienda mpaka Central. Hata ajui hata zile mabarabara alikuwa anataja na majina, asasa hao zote. Hata makanisa hawezi jua. Huh? Ruto mwambie tu afike hapa Roysambu arudi. Lakini Central ndani sasa hawezi ingia. So mnafaa mrudishie huyo mzee shukrani sana. Juu huyo mtu ndiye ametuma mpewe kazi. Ingine nilikuwa nataka kusema, Matembea jana uliongea mzuri sana. Joe, by the way, nyinyi Waluhya hata mmekaliwa miaka mingi sana na Wakisii na hawa watu wa Mombasa. Eh? Juu ukiangalia sana sana Wakisii ile kitu wanapeagwa ni kiti ya nini ya shule. Eh? Hiyo peke yake ndio wanapeagwa, hakuna kitu kingine washapewa Wakisii. Eh? Na ukiangalia hawa watu wengine wanapewa kazi za hali ya juu. Hmm? Wakisii mkipewa mambo ya education. Education saa yote saa yote. Hiyo ndio mnafunikago nayo macho. Kitu ya mbele ujue Raila ni mkabila gani na anakuja amewakalia. Eh? Waluhya hivyo hivyo mumekaliwa. Watu wa Mombasa hivyo hivyo mumekaliwa. Eh? Nani alisema mzuri sana? Eh? Huko kila mtu, kila jamii ijenge chama yao. Eh? Ndio hata ukikuja kuitisha shares wewe unajulikana uko na watu wangapi. Eh? Si kumezwa kumezwa na hakuna kitu hata mnapewa. Eh? Matembea uliongea mzuri sana. Shikaneni muwe kitu kimoja. Eh? Mkienda kwa mahali fulani, mtu fulani akimuita, mnajua vile mnaenda kufanya. Eh? Sisi yote kama hii kiti nani amepewa? Eh? Ma DVD hiyo ni kiti mbonoko. Hata ya Raila anakuja kupewa bado hiyo ni mbonoko. Hata iko na Kindiki bado hiyo ni mbonoko. Sio vitu original. Eh? So Wakenya tujichanueni, jamii mujichanue, kila watu wajichanue, watengeneze chama zao. Muache kushinda saa yote mkiwa kwa mgongo ya Raila. So mjaribu mjipange poa. Wakikuja nyinyi mnawaambia sisi tutawapea watu fulani. Ni viti gani mnatupea? Si kwenda hivi sisi watu wa Central tulienda, na ndio unaona kwa serikali tunafanya hiyo dharau hivyo. Juu sisi hatukuenda na chama yetu. Hata huyo ma DVD nadhani atakuwa kwa shida sana. Juu chama yake sasa imemezwa na UDA. Na hiyo chama ni marehemu ishakufa na ikaoza. Central sasa ukajaribu useme UDA utapigwa. Sisi tunangojea ile Gachagua atatuambia ni pande hii, tutaenda pande hiyo. Ni hayo tu.